Naam, inabidi turejee kule Busia tu ambapo usimamizi wa shule za kibinafsi katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia umeitaka serikali ya kitaifa kutoa ulinzi wa kutosha wakati huu ambapo mitihani za kitaifa ya KCPE na KCS, KPSEA zinatarajiwa kuendelea katika nchi ama kote nchini. Wakizungumza kule katika eneo bunge la Butula katika kaunti hiyo, baadhi ya viongozi wamesema kwamba ama baadhi ya viongozi wa shule za kibinafsi wamesema kuwa ni vyema kuwa na uangalifu na kuweka usalama wa kutosha kwa wanafunzi wakati huu wa mitihani. Msemo huo unajiri siku chache tu baada ya kamishna wa kaunti ya Busia kuweza kuonya kuwa walimu watakaopatikana wakisaidia wanafunzi kuiba mtihani wataweza kukabiliwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tunapoelekea katika mitihani, niombe Wizara ya Elimu kwamba ihakikishe ya kwamba mitihani yetu imesimamiwa kwa njia inayofaa. Tunashukuru kwamba kwa miaka michache ambayo imepita, serikali imejaribu kuhakikisha ya kwamba hakuna wizi katika mitihani ya kitaifa, na tuombe tu ya kwamba mwaka huu pia kuhakikisha ya kwamba mitihani hii imesimamiwa kwa njia iliyo njema na kwamba wazuie visa vyote vya wizi ili tukaweze kuwa na jambo ambalo tunaita kwa kizungu fairness katika mitihani yetu.
Tunajua kuna shule ambazo zilishakuwa pale mbele and they are fighting every day to maintain the position. We pray for a level playing field ya kwamba surveillance na supervision ya cheating of examination should continue na washikilie sana sana. Mwaka jana tulikuwa tunasikia shule fulani wameiba, shule fulani wameiba. Kwa hivyo hata wanapoleta matokeo tunahitaji kuona kwamba kuna level playing field. I am privy to the fact that wale watoto wetu wametoka hapo wakienda hata universities, they are doing excellent job. Why? Ni kwa sababu they get the really material here pasipo kusaidiwa kwa mambo ya mtihani. So tunaomba kwamba tunapoingia katika huu mwanzo wa kufanya mitihani, watu shule ziweze pia kuona kuachilia watoto wafanye vile wamesoma, so that we can be able to see what is the future we are laying in these children.
Nataka nipitishe, na ni vizuri wale walimu wachache walioko hapa wapeleke ujumbe huu kwamba ile material ya exam iliyoko sasa, ukipiga picha inakushtaki, ina reflect mpaka Nairobi, umepigia picha saa ngapi na ulikuwa uko wapi, na utakamatwa. Hii ilikuwako, imeanzishwa labda miaka 2 iliyopita na bado iko. Kwa hivyo wale walimu ambao watajaribu kupiga hizo materials za examination picha, ole wao, watapatikana na hatutabembelezana, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu kufanya mambo kinyume na sheria.